Ni jaribio la mauaji ambalo linazidi kuduwaza wengi, madai ya jaribio hilo yakielekezewa gavana wa Garissa Ali Korane, japo amekana kujua lolote kuhusu kisa hicho. Stakabadhi tulizonazo zinaonyesha kuwa wakili Charles Kanjama anayemwakilisha aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Garissa Idriss Muktar alikuwa na mipango ya kuelekea mahakamani kutaka tume ya uchaguzi nchini IEBC kumwondoa gavana Ali Korane kwenye orodha kwa madai ya kugushi vyeti vya masomo alipokuwa akitafuta tiketi ya uteuzi wakati wa uchaguzi wa mwaka wa 2017. Cha kuduaza zaidi ni kuwa kulingana na wakili Charles Kanjama, yeye pia alikuwa amepangiwa njama ya kuuliwa. Kwenye stakabadhi hizo, Kanjama alikuwa anataka kujua jinsi Korane alipatiwa cheti cha kutafuta ugavana licha ya chuo kikuu cha Nairobi kubatilisha cheti cha shahada yake ya uzamili. Na huku maafisa wa polisi wakiendelea na uchunguzi wa jaribio la mauaji ya Idriss Muktar, mkurugenzi wa mawasiliano katika idara ya polisi Charles Owino amedokeza kuwa polisi wangali wanatafuta ushahidi wa kumuhusisha gavana Ali Korane na madai hayo.
So he could be a person of interest, but what is most important is, would we get evidence that would
Vilevile, Owino ameshikilia kuwa mshukiwa mkuu wa kisa hicho alijitoa uhai, kinyume na ripoti kwamba aliuawa ndani ya seli ya polisi.
the lining of his jacket and used it. I think we've shown you where he hanged himself, and he used a bucket for water, which he stepped on and then hanged himself.
Jaribio la mauaji ya aliyekuwa waziri wa fedha katika kaunti ya Garissa Idriss Muktar linazidi kuduaza wengi, huku kujitoa uhai kwa mshukiwa mkuu David Mwai ikisalia kitendawili. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.